KADUSKO, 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 Kadus.
Ah, daktari. Dogi, doki.
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Ai, lakini mi kulingana venye nakuona mi najua hauyuko salama. Do imagine nimekuja kwa hii chemist kukutibu.
Kijana, kichwa yako ni mzuri?
Kichwa yangu imagine niko sawa, nimekuja hapa kukutibu.
Kichwa yako haiko sawa. Utanitibuaje na mimi ndio nauzianga watu hapa madawa na nawatibu magonjwa yao? I am a professional doctor, my friend.
Na mi sijakataa you are a professional doctor. Lakini wewe ni daktari wa kutibu watu magonjwa ya mwili. Lakini mimi ni daktari wa kutibu watu mifuko. Because I've been observing you, ukikuja kwa ile restaurant nafanya kazi kukula, and depending with what you have been eating, imefanya nijue you are suffering from a very terrible disease known as kusota riosis. Nikusema ukweli daktari, utakuja aje kwa restaurant yenye nafanya kazi alafu unakula ngwashe na maji?
Si kupenda kwangu. Ni vile nimesota. Na hii biashara yangu wateja huwa wakuji sana. Kwa hivyo nakuja na spend tu pesa kidogo tu yenye nimetengeneza.
Exactly, na ndio maana nimesema nikuje hapa nikutibu hiyo ugonjwa wa kusota riosis. Juu unajua nimekaa chini nikaangalia nikaona mimi na wewe tukashikana, alafu tupige collab ya biashara na kuambia tunaweza omoka.
Collab ya biashara
Yeah, collab ya biashara. Juu niko na business idea yenye itatuletea pesa.
gani hiyo?
So tutafanya hivi. Habari yako customer?
Ah, mzuri sana, habari yako?
Niko salama.
Ah,
Karibu sana katika Watamu Restaurant where we give you solution to your hungry belly.
wow, thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Nikusaidie na nini?
Ah, naweza pata matumbo?
Matumbo.
Eh, niletee matumbo.
Yaani umekuja kukula matumbo kwa restaurant? Ndugu yangu, naweza kuwa nimevaa hivi official alafu unaniulizia matumbo. Mbona nichafua roho? Sikiza, na si kwa ubaya, kama unataka matumbo, huku hatuuzangi matumbo, sawa? Kuna kibandaski kiko nyuma hii restaurant yetu. Unaweza enda hapo ukule matumbo na mkate. Sawa?
Kuna mchele? Mchele iko?
Kama ni mchele unataka mchele nayo iko.
Oh,
Kama ni mchele unataka mchele iko. Utakula mchele gani? Kuna mchele cappuccino, kuna mchele cocktail, kuna mchele scorpion, kuna mchele lizard. Unataka gani katikati ya hizo?
Hakuna hii ya kawaida, mchele ya kawaida?
Hii mchele ya kawaida hii yenye imechanganishwa na mawaru na cabbage.
Eh, ya kawaida. Eh, hiyo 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 hiyo.
Kama ni unataka hiyo iko.
Ah, leta niletee hiyo.
Mchele tumbukiza. Sawa sawa. Na nini ingine?
Eh, na kwa sasa nitakula tu hiyo mchele.
Mchele peke yake.
Eh, nitakula tu hiyo mchele.
Sawa sawa basi.
Eh.
Alafu in case of anything,
Uh-huh.
si unaweza nipigia simu ama hata uni SMS ama hata uni flash via this number.
Is that even necessary for me to do?
Ah, yeah, it is very necessary. Juu unajua ninaweza enda huko nikalisha oda yako. Sasa wewe instead utoke hapo ukuja tunanitafuta kila pahali na venye tuko mawaita wengi, wewe tu nipigie simu ama SMS ama hata uniflash kama una credit, alafu nikuja nikuhudumie. Sawa sawa.
Oh.
Ni management ilikama up na hiyo sheria ndio tusikose client, tusimkalishe sana.
Oh.
Unaona, but kama hutaki ina shida.
Ah, haina shida, nitachukua kadi.
Sawa sawa basi.
Ah, haina shida.
Okay. Sasa acha nikushughulikie.
Ah, sawa. Asante.
Hello customer.
Na hiyo oda yangu si imekawia sana?
Pole sana customer, ni penye kuna accident imetendeka huku kitchen. Kuna paka imeanguka kwa sufuria ya supu.
Kwa supu?
Paka imeanguka kwa sufuria ya supu, lakini unajua hiyo haikuaffect. Juu wewe umeoda mchele. Imeaffect watu wenye wameoda nyama. Acha tutoe hii paka kwa sufuria ya supu alafu nikuletee oda yako. Ni paka tunaokoa.
Oh, sawa, lakini naomba tafadhali kama unaweza harakisha kidogo juu kuna mahali nafaa kwenda na naona nikichelewa tafadhali.
Sai sai tu nakuletea oda yako.
Asante.
Halo.
Hello.
Nimekutumia namba ya customer wetu wa kwanza.
Nimeiona.
Okay, sawa sawa. I hope unakumbuka kila kitu unafaa kufanya.
Wewe usikuwe na pressure, just do your part and me I will do my part.
Sawa sawa, usiniangushe.
Haya.
Okay, sawa.
Ah. Sasa ni nani ananitumia shilingi moja? One bob. Watu wengine hata wakuangi serious.
Huyo customer ukishamtumia one bob, jina yake ita reflect kwa simu yako. Alafu uandike jina yake kwa kakitabu. Mimi na mimi nikiwa kwa restaurant nitakuwa nampelekea chakula yenye nimeweka dawa yenye itafanya collapse after 10 minutes. Akiuma kijiko ya kwanza hivi, nitakupigia simu alafu nikuambie uanzishe timer. Then you are going to wait for around 8 minutes. Alafu mpigie simu umuite na jina yake, ndiamini amepigiwa na mtu mwenye anamjua.
Halo.
Yes. Hello?
Naongea na Maxwell Olunga.
Yes, this is Maxwell.
Maxwell, uko wapi na nyumba yako inachomeka pamoja na wale watu uliacha ndani?
Ati umesema nini?
Nyumba yako inachomeka na wale watu ulikuwa umeacha ndani wote wamekufa.
Hello?
Ukishampigia simu kata. Ukikata, obvious atajaribu kukupigia tena aconfirm kama kenye umemwambia ni ukweli. But unfortunately, imagine hata manage kukupigia.
Mbona?
Juu dakika 10 zitakuwa zimeisha. Of which zikiisha, what will happen next?
Oh, atakuwa amecollapse kutoka kwa ile dawa yenye ulikuwa umemwekea kwa chakula.
Exactly. Haya, customer. Guy. Customer. Guy. Customer. Customer. Push, push, push. Guy, guy, nini alikuwa amefanya? Customer. Guy, saidia woi. Saidieni. Saidia.
Nini mbaya amefanya nini?
Hata sijui amefanya nini, fanya aje, muangalie, acha nini kaite manager.
Sawa.
Muangalie hapo. Excuse me, boss.
Yes, KADUSCO, how can I help you?
I'm really sorry for interruption, sir, but whatever has happened, it could not allow me to keep this news for myself. Juu ni kitu inaniuma.
And what has happened?
Somebody has kobolonyo.
KADUSCO, what is Kobolonyo?
Collapsing, mtu amecollapse, amekobolonyo.
Amefanya nini?
Hata sijui alikuwa tu anakula vizuri, ghafla bin vu nimeenda kumpelekea bill. Nafika hapo napata nyang'ao imelala chini, imekobolonyo, imecollapse.
Hebu tukimbie, tukimbie.
Twende, sijui mbona amekobolonyo. Twende. Hai. Mbona watu wanakobolonyo kwa hivi? Ndio ule kai. Bado hajaamka. Ndio huyu. Kai bado hajaamka kwani?
Bado.
Kwani amefanya ama amenyongwa na nyama? Umejaribu kumuuma masikio? Eh? Mkono.
We, nini inaweza kumemfanyikia?
Mimi hata sijui alikuwa anakula hapa vizuri haki.
Ama nifanye aje eh? Sinaweza kimbia kwa hii chemist ilifunguliwa karibu na hii restaurant, niongee na huo daktari akuje ongee na amwangalie.
Kimbia, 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 kimbia.
Sasa basi sasa. Daktari, yani umekaa hapo na nyama yetu ishaanguka.
Asha collapse.
Asha collapse.
Ah, si basi tuende nikacheza kama mimi.
Sasa basi changamka tuishie. Nakwambia nimesikia vizuri roho. After tumeenda na wewe kwa restaurant, utasuggest tumbebe, tumlete kwa hii chemist yako umfanyie check up. But in reality hakuna check up utakuja kumfanyia because ile dawa yenye tutakuwa tumempatia tutakuwa tuna expect amuke after 30 minutes juu itakuwa imeisha nguvu.
Ah. Umeamka?
Nafanya nini huku?
Ah, ulicollapse huko kwa hoteli wakakuleta hapa.
Ati nilicollapse? Mbona nilicollapse?
I think ni damu ilipanda, alafu ulikuwa umestuka sana.
Yes. Hello?
Naongea na Maxwell Olunga.
Yes, this is Maxwell.
Maxwell, uko wapi na nyumba yako inachomeka pamoja na wale watu uliacha ndani?
Ati umesema nini?
Nyumba yako inachomeka na wale watu ulikuwa umeacha ndani wote wamekufa.
Hello? Kuna mtu alinipigia simu akaniambia nyumba yangu inachomeka na familia yangu yote ndani. Kopi simu yangu? Nisaidie simu yangu tafadhali, nisaidie simu yangu. Kisha nimpigie. Oh my. Oh. Oh. Huyo mtu alinipigia ni mteja.
Na si upige home ujue kama kuna mtu.
By the way, let me call my wife. Kitu siku imefanyikia yake. Okay. Nalia. Hello?
Hey, hello babe.
Babe.
Yes darling.
Babe. Uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Kwa nyumba? Babe, uko sawa mali uko saizi?
Eh, huku kila kitu iko sawa.
Ah. Okay, sawa basi kama mko sawa.
Mbona una sound ni kama umeshtuka?
Don't worry, usijali. Ah, nikikam home, I'll explain everything, okay?
Sawa sawa basi.
Oh, thank God. Imagine my family is okay. Na mbona mtu anipigie simu kuniambia ati familia yangu yote inachomeka kwa nyumba?
Ah, pengine ni maprankster. Si unajua venye hao maprank wamejaa huku nje.
Hata kama ni prank, kuna prank zingine nazo hazifai. Ah, hazifai hata kidogo. Mbona mtu ani prank hivyo?
Aya. Kwani ashaamka? Aya, asante Mungu. Baba, hakuna kama wewe. Asante Baba kwa kuamsha huu customer. Customer nakwambia tulikuwa na wasiwasi juu yako.
Aki poleni.
Restaurant mzima hakuna mtu anakaa na amani.
Oh.
Tunakuombea hata hatuuzi huko. Kwa restaurant kila mtu alikuwa ameshtuka na shida, kwani customer amefanya nini?
Poleni sana. Ah, poleni sana kwa kuwashtua haki.
Ah, daktari, umefanya jambo la busara.
Pole, poleni.
Wewe ni daktari wa international kusema ukweli.
Ah, asante.
Ah, kazi safi.
Yeah.
Ah, sasa juu umeamka,
Ah. Nimeamka.
ndio hii bili yako. Na pole sana kwa kupatia bill ukiwa in this kind of condition. Pole sana. Ni venye sasa unajua usipolipa mimi ndio nitalipa na kamshahara kangu nitakatwa.
Oh, haina shida. Haina shida, acha nilipe.
Hata manager alikuwa anasema nilipe lakini venye sina.
Ah, haina shida, nitalipa.
Pole pole sana.
Nitalipa, acha I'll pay.
Sasa haina shida. Daktari hapo umeng'ang'ana.
Ah, lazima.
Hapo umeng'ang'ana. Si wengi wana collapsingi wanaamka. Si wengi hapa. Hapo umecheza kama wewe kweli. Hapa. Hapa umecheza kama wewe.
Alafu ukimaliza kumshughulikia, pia mimi utanishughulikia, unajua nimekutibu.
Oh.
By the way.
Wewe pia unanidai? Unanidai how much?
5,000.
Ati 5,000? Si ungemlipisha 7,000.
5,000.
Ni tano tu kwa sababu unajua ilikuwa emergency na hakuwa anajua, si ati ni kitu alikuwa amepanga.
Oh, enyewe.
Ni vizuri pia unaangalia mtu.
Enyewe daktari, you are very considerate. Juu hiyo kazi umefanya ni kazi ya 7,000 lakini umesema ni you are very hapo kani 5,000 iko sawa.
Unaweza confirm yako kama imeingia.
Oh, umeshatuma.
Nimeshatuma confirm.
Itabidi basi nimeconfirm tu message yako juu unajua kwa restaurant manager ndio message zinamuendea. Acha niangalie tu message, niandike code.
Okay. Oh, okay.
Wacha niandike hiyo code hapa hivi.
So, just a minute, just a minute ndo hii.
Hiyo code ya M-Pesa tafadhali. T C. Sawa sawa. Daktari hapa napo. Hapo umeshinda jackpot. Mtu akicollapse unapatanga anaendanga. Shosho wangu alicollapsingi pia. Sasa hayuko. Iko sawa.
Ah, pole. Umeipata?
Nimeipata vizuri.
So wewe na kulipa wapi?
Yangu weka pale.
Oh, buy goods.
Kwa ile till.
Oh.
Till number. Na unajua daktari inashindangu, mbona unapatanga hospitali wanakuanga wameweka till number alafu inaandikwa buy goods. Ni goods gani mtu ananunuanga kusema huko? Inafaa kuwa imeandikwa for healing. Pay.
Unajua dawa pia ni goods.
Oh, dawa pia ni goods. Sawa sawa.
Okay, ni till number. Kidogo tu, 1 minute.
Lakini hiyo kitu
Hiyo kitu imeshangaza wengi.
Okay, inaleta
Sasa ni goods gani unalipia kusema?
Kaspul.
Kasipul.
Kaspul.
Oh.
Kasipul iko sawa.
Okay.
Hata nimesikia imeingia.
Oh, umesikia imeingia.
Asanti, asanti.
Kama ingia ni sawa.
Ah, sasa
Unajua uzuri ni ati uliletwa haraka. That is the good thing.
Oh.
And I must say, immune system yako is very strong.
Okay.
It's very strong.
Oh, okay.
Yeah.
Juu si watu wengi wana survivingi. Si hata shosho wangu ashai collapse.
Oh.
He is no more.
Ah, so juu sasa mimi nimemaliza kulipa, si you can release me nirudi kazini tafadhali.
Iko sawa.
Yeah, sure.
Basi sasa haina shida.
You're free to go.
Iko sawa? Ah.
Haina shida. Ondokea wagonjwa wengine.
Ai.
Unajua hiyo hospitali inakuanga busy sana.
Okay.
Inakuanga busy sana.
Ah,
Sasa hata ni venye ni mapema.
yeah.
Kuna saa hapa kuna kuwa kumejaa.
Okay.
Sana.
Ai, wagonjwa wanafurikanga huko.
Asante sana.
Lakini pole sana.
Asante sana kwa kunisaidia.
Asante, unaondokea tu wengine.
Asante sana.
Sawa sawa.
Thank you. Akubarikiwe sana.
Asante.
Sawa sawa. Kwa heri.
Haya.
Ondokea sawa. Kwa heri, kwa heri.
Good.
Thank you. Thank you so much.
Daktari umefanya jambo la maana.
Lazima.
Tumemtoka, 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 tumemtoka,
Tumemtoka. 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 Oscar, Oscar.
ay, ay, ay. Chukua hiyo.
Ah, ya, hiyo plani yako ni ya nguvu.
Umeona hiyo plan venye ni kali?
Ah, sikuwa naamini lakini sasa nimeamini.
Umeamini?
Nimeamini.
Acha nikwambie, lazima tupone hiyo ugonjwa ya kusotariosis.
Kweli.
Tunaomoka. So kwa utafanya saa hii, awe tu kaa na hizo pesa, share yangu nitachukua jioni nikisha kusanya kusanya pesa mingi.
Aha. Sawa.
Si ndio?
Sawa.
For now, acha nirudi kwa restaurant nikatafute mteja mwingine mwenye utatibu pia yetu tumtoke.
Sawa.
Si ndio?
Wewe fanya hivi, wewe enda tutaonana.
Sasa basi ina shida. Wewe kazi safi.
Ah.
Kazi safi. Ai! Hii Nairobi nakwambia lazima tuomoke.
Hey! Enyewe nikiendelea kufanya kazi na huyu kijana, Maisha yangu itabadilika. Na kweli nitapona kutoka kwa hii ugonjwa unaitwa kusotariosis. Thao 5 tu hivyo. Nice. Hapa yenyewe ni dili ya nguvu nimechapa.
Madam kwani sasa hizi stress gani anatuletea hapa?
Ndio huyo hapa.
Hebu muangalie.
Amefanya nini?
Imagine alikuwa anakula hapa vizuri, kidogo kidogo namletea bill nikapata amesha collapse. Sijui hata amefanya nini, sijui kama ni bill imemshtua hata sielewi.
Haya basi itabidi mmenisaidia tumbebe twende naye pale kwa chemist nimhudumie.
Okay, sasa basi na shida.
Haya, shika huko.
Kadusko, saidia daktari kumbeba.
Tukiwa wawili
Kadusko, saidia daktari kumbeba.
tutamweza na venye anakaa mama mzito. Wewe anakaa amekula huyu.
Twende.
Juu hata chakula ameitisha chakula ya 8,000. Mwenye amekula maji ya nani? Daktari mbebi.
Kwani nini inaendelea kwa hii restaurant? Saa 5 kuna customer mwenye alikuja akakula, alafu akacollapse. Tena saa huyu mwingine pia amekula.
1 2 and we.
We! Si madam ni mzito.
Hii, huyu madam ni mzito, nikaa nakulanga matope.
Yesu!
Hiyo si uzito wa binadamu wa kawaida. We! Huu si binadamu.
Fanya hivi. Acha nimwache hapo for 10 minutes. Alafu nirudi nipate akiamka sasa nipate nikimshughulikia.
Sasa basi na shida, utajifanya unamfanya fanya check up at least.
Haya.
Mimi na mimi acha nirudi hivyo kwa restaurant ndio nisitafutwe.
Haya, sawa.
Kini madam, ai huyu ni kaa nakulanga simiti huyu. Hiyo uzito wewe muangalie vizuri. Sasa
Haya. Na leo biashara imeiva. Ai Mungu, Mungu asante kwa kunishikanisha na Kadusko.
Kadusko, huyo customer ameamka.
bado hajaamka, nimemwacha akishughulikiwa na daktari.
Oh, but kuna kitu sielewi. Yaani customer anakula alafu ana collapse. Mi like sielewi.
Chantel, hii mambo ya customer collapse, hii ni mambo ya kawaida eh. Unajua si binadamu venye tumeumbwa tunaweza zima anytime. So ukiona mtu amecollapse, ifai kukushtua. Sipo ushai collapse kwa swimo.
Mi sikatai mambo ya collapse ni mambo ya kawaida, but
Hapana, kuna mambo ya but. Hii ni mambo ya kawaida. Furthermore, hata ikuhusu.
inanihusu juu nafanya kazi kwa hii restaurant.
Hey, basi usifanye kazi yako kuserve watu ama umeandikwa uangalie watu wana collapse ama wa collapse.
Kadusko. Huyo customer kwaje?
Nimemwacha akishughulikiwa na daktari.
Endo kae hapo ungoje hadi amke, umpe bill alipe chakula zenye amekula.
Lakini si nimetoka kwa chemist tu sahi sahi.
Kadusko. Ujue akijisikia amke aende, hiyo bill ndakata kwa mshahara yako.
Mshahara? Usiguze mshahara, mshahara ni kama mlima, usiguze we. Hey!
Ya kazi.
Umeamka?
Nafanya nini huku?
Ulikolapse huko kwa hoteli wakakuleta hapa.
Hello.
Naongea na Terian Motuko.
Yes, ni nani?
Ui, uko wapi? Na nyumba yako inachomeka pamoja na wale watu uliacha ndani.
What?
Nasema nyumba yako inachomeka na kila mtu mwenye alikuwa ndani amekufa.
What? Hello? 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 Mtoto wangu.
Madam, relax uko usikie vizuri kwanza.
Tarelax aje wakati watoto wangu wamechomekea kwa nyumba wakakufa.
Na ulijuaje wamekufa na ulikuwa kwa hoteli?
Nilipigiwa simu nikaambiwa. Hiyo ni simu yangu inalia. Sidi simu yangu. Watoto wangu. Hello?
Boss, taimagine naambia Gidi na Cynthia wachukue vitabu wasome wanakataa.
Wako uhai?
Boss, nimesikia vizuri kenye umeniuliza.
We ni jibu.
Kai, wako uhai.
Lakini si kuna mtu alinipigia simu akaniambia ati nyumba yangu imechomeka na kila mtu mwenye alikuwa huko ndani amechomeka akakufa.
Huku kila kitu iko sawa, madam, nyumba haijachomeka.
Ni sawa basi, kama mko sawa na nyumba iko sawa, nitakupigia baadaye.
Siongee basi na.
Yaani mtu ananipigia simu ananiambia vitu za uongo alafu sasa amezima simu kwa mteja.
Pengine ni mtu alikuwa anakuprank tu.
Ati prank za aina gani? Hizi ni prank za aina gani shwali?
Hizi ni prank mbaya sana eh? Unajua nilikupima nikajua kumbe ulicollapse juu ya kustuka.
Nakwambia huo mtu mali yako amefanya nishtuke hivi. Namwambia maisha yake yote ije mashida mpaka ile siku atakufa. Tateseka mpaka atashtuka. Anyway, niko aje, naweza enda?
Naweza kurelease sahi. Lakini kabla uende utalipa bill kwa ile till number iko pale juu ya kukuhudumia.
Ni sawa basi, ni ngapi?
5,000 tu.
Asante kwa kunishughulikia.
Aya. Madam. Haya, kwani ameshaamka?
Yeah, sawa.
Ameamka.
Haya, hii ni maajabu. Daktari yenyewe umefanya kazi ya maana hapa.
Yeah.
Madam, juu umejisikia, nimekuletea bili yako. Ulipe zile chakula za ulikuwa umekula before collapse.
Nilikuwa nimemaliza kukula kweli?
Hey, madam, ulikuwa umeshamaliza kukula. Nakwambia umekula kama nguruwe, umefyeka kila kitu. Actually, ni sasa ulikuwa unaitisha alafu ka collapse.
Niweke copy bill, pay bill.
Pepe bill ndio hii hapa chini. This is the PB.
Okay, sawa. Si utawacha kwanza nimalizane na daktari alafu nikuwekee.
Sasa basi ina shida. Malizana na daktari alafu ni sort.
Hello. Oda yangu haijafika bana.
How long? Like, I'm running out of stock. Ebu yote ifike by saa 6 or else I find someone who can do their job well. Yeah. Come in. Come in. Oh.
Habari yako boss?
Mzuri sana.
Pole sana kwa kuja kukusumbua hii masaa, but there is something that I needed us to discuss about.
Yes.
Thank you.
Kitu gani hiyo?
Well, it's something that has been happening in the past 2 weeks. Like, customers have been eating and then collapsing. It's something that has been bothering me a lot.
Hata mimi najua kitu imekuwa ikinisumbua sana. I've never seen such kind of a thing happening here.
I think there is something or someone who is making them collapse.
Unaona ni nani?
Kadusko.
Kadusko.
Yes. I've been observing wale customers wenye Kadusko huwa na serve ni wao ndo huwa wana collapse.
Lakini si daktari alituambia they are collapsing out of shock.
Hivyo ndo daktari alituambia.
Yeah.
But this thing has been happening since huyo daktari afungue chemist karibu na restaurant yetu.
So it might be Kadusko who is making our customers to collapse ndio wapeleke kwa daktari watibiwe.
Exactly.
And what do they gain after doing all this?
They are in business. After huyo customer amecollapse, alafu ampeleke kwa hiyo chemist atibiwe, akiamka lazima atalipia huyo daktari pesa zake.
Oh, now I get it. We must gather enough evidence and catch them red-handed.
Ai, kiaje?
I have a plan.
Kadusko, Kadusko.
Usikuwa umeleta mashida zako hapa.
Aki Kadusko, kuna customer mwenye ameingia room number 5. Please enda tu nisaidie kumserve. Niko na order ingine.
Usishughulikie oda alafu uende umsavue mwenyewe.
Aki please, please.
Ameingia room ya VIP.
Please Kadusko.
Sasa basi ina shida, na unajua mshahara wako utanipatia 200.
Haina shida, enda tu aki unisaidie.
Juu kila saa nakusaidianga.
Aki thank you.
Sawa, umesema ameingia room ya VIP? Sawa.
Thank you.
Habari yako customer?
Poa poa, ni aje?
Poa sana, uko salama?
Mimi niko fiti.
Welcome to Watamu Restaurant where we give you a solution to your hungry belly with our sweet Miss Macotias, Miss Photosynthematic, sweet sweet food. Mwah, chakula imepikwa ikapikika. Karibu sana.
Thanks.
Karibu sana. So what do you want me to serve you?
Kuna kamchele nyama?
Mchele nyama? Kama ni mchele nyama unataka, mzangu nimeweka wapi? Dogo. So umesema unataka mchele nyama. Mchele nyama iko.
Kama kako si uniletee.
Mchele nyama iko. Do you need anything else?
Kamchele nyama tu.
Mchele nyama peke yake. Uko sure hata hutaki uji, ujipawa juu ujipawa iko.
Uona kama mtu akunywa hivi uji uji.
Thanks, lakini hapana.
Mchele peke yake.
Kamchele pia kametosha.
Okay, sawa sawa, so mchele nyamcho. Okay, sawa sawa, inakuja tu sahi sahi.
Na hapo.
Alafu kuna kadi iko hapa. In case uone nimedelay, you can just call me, SMS me, ama kama una credit, flash me unikumbushe nikuletee oda yako.
Call you.
Yeah, just give me a call. Just give me a call. Ama hata uni SMS ina shida.
Tangu lini waiter akapatia customer namba yake eti ampigie kumuitisha ile order alikuwa ameitisha?
Unajua hii ni innovation iliintroduciwa na management ya hii restaurant because wali realize kuna sometimes unapatanga client anakuja anapatia waiter order, but waiter anaenda anakawia. So instead client atoke hapa aende akatafute waiter na huko, anampigia tu simu anamkumbusha ile order fulani yenye alikuwa ameitisha, analetewa tu hapa.
So ukichelewa nikuvutie.
Wewe ukichelewa tu, nikichelewa, just give me a phone call. Just give me a call.
Anyway, ni sawa.
Sasa basi.
It's a good innovation.
Yeah, it's a good innovation. Ni kitu inasaidia sana kwa hii restaurant.
Yeah, poa poa.
Sawa sawa.
Na sasa uniletee?
Nikuletee mchele peke yake.
Kamchele kako.
So ungekunywa hata kauji pawa haki. Unajua unakaa mtu wa uji uji wewe. Wewe kosi unaitwa Geshoro.
Au kwa fiti zi.
Hata kiovacado.
Actually niletee kachumbari.
Kachumbari.
Kachumbari hapo kando na uweke pilipili.
Sasa basi, right away.
Yeah. Haya, poa poa.
Inakuja tu saa hii.
Sawa.
Sawa.
Hello.
Yes.
Kuna kitu weird tu waiter amefanya. Anipea namba yake eti nimpigie in case order yangu idelay.
Oh, sasa wewe fanya kila kitu atakwambia juu labda it's part of his process ya kufanya mtu a collapse. Sawa?
Sawa basi.
Huu mkora lazima leo tumkamate.
Sasa nikuangalia angalia time ama nini?
Hello.
Nini hiyo order yangu imekawia hivyo?
Ah, pole sana customer, ni venye kuna mchanganyiko imetendeka kitchen.
Imechelewa sana. Niharakishie, niharakishie bana.
Sawa. Hello. Nimekutumia namba ya customer wetu next. Sawa sawa. Ndakupigia simu nikwambie masaa ya kucheza kaa wewe. Sawa. Ai! Mambo inaenda tu ikiwa mzuri.
Hey, finally.
Pole sana kwa venye nimekuweka. Pole sana. Pole sana. Ni venye kulikuwa na confusion kidogo kitchen.
Haina noma.
Imagine walikuwa wamekuwekea githeri. Nikamwambia pana, huyo client alikuwa ameitisha kamchele. Sasa hiyo ndio imefanya nichelewe, lakini pole sana.
Hey, naona kachumbari kako best. Kuna hadi kapilipili.
Kachumbari kila kitu yenye ulikuwa umeagiza iko tu hapo, hadi tunyama twako.
Ah, poa poa.
Sasa you can just go ahead and enjoy your food. You, in case you need anything, just give me a call.
Kadusko, unaitwa na manager kwa ofisi yake.
Anataka nini?
Mi sijui, amesema it's something urgent.
Okay, sasa basi. Wes, you can have a nice lunch.
Thank you.
Sa alafu shughulikia client, acha nene nikaone manager. Sa enjoy your meal.
We, Kai, aki usijaribu kula hiyo chakula.
Mbona?
Kuna kitu imewekwa na nashuku ni dawa ya kufanya ucollapse.
Dawa.
Hello.
Halo.
Already nimeshapelekea nyama yetu chakula, but nimetoka kidogo, nimetumwa na manager.
Sasa hiyo plani yetu itawaka kama hauyuko.
Plan yetu lazima itawako, usikuwe na wasiwasi. Juu chakula za nimempelekea already nimeweka dawa. So kenye utafanya, wewe utamtumia shilingi 1 kwa M-Pesa ndio ujue jina yake. Alafu ugoje kitu kama hivi 8 minutes umpigie simu juu I guess dawa itakuwa imeanza kufanya kazi.
Sawa basi.
Okay, sasa basi. We, Kismat.
Kismat.
Mbona ulituma Kadusko?
Already tuko na evidence enye inaonyesha ako involved kwa watu kucollapse kwa hiyo hoteli. Tunataka kugather more evidence kuonyesha kwamba anafanya kazi na huyo daktari, ndio washikwe wote pamoja.
Na tutajuaje pia huyo daktari yako involved?
Nani huyo ananitumia bob? Yaani mzee tu amekaa hivi chini akaona M-Pesa yangu haikai kuwa na kitu, akaona nitumie shilingi 1. Chata nimpigie.
Hapana, achana yeye, hata labda ametuma kwa wrong number.
Nani ananipigia sasa? Hello.
Naongea na Derek Kamau.
Eh.
Uko wapi Dero na nyumba yako inachomeka? Na watu wenye walikuwa ndani wote wamechomeka.
Ati?
Na kushoo. Nyumba yako inachomeka na watu wote wenye walikuwa huko ndani wamekufa.
Kwangu? Hello. Hello. Hello.
Ni nini mbaya?
Naambia tu kwangu kumechomeka na kila mtu niliacha ndani ya nyumba amechomekea huko ndani. Sasa nipite.
Ni uongo.
Ati?
Ni uongo. Juzi kuna customer after amecollapse alipelekwa atibiwe. After 2 days alikuja kwa hii restaurant. Nikamuuliza nini ilimfanya collapse, akaniambia ati daktari alimwambia alicollapse juu ya kushtuka. Nikamuuliza nini ilimshtua, akaniambia the same thing yenye umetuambia hapa, which is a lie.
Uko sure?
Yes, hata maybe kenye amekuambia sahi ni uongo.
So it might be whoever is making the phone call ako involved na Kadusko.
Maybe.
Ama ni huyo daktari.
There's only one way to find out.
Which one?
Habari yako daktari?
Mzuri.
Kuna mtu mwenye amecollapse kwa restaurant yetu. Manager akaniambia nikuje nikuite uende ukamshughulikie.
Ah, okay, sawa.
Yuko ako wapi?
Ndo huyo.
Nasikia hata hii temperature yake imepanda, itabidi tumempeleka huko kwa chemist nimshughulikie.
Mbona ushiki simu? Ama umeshtuka kuona unapigiwa simu na mtu ajisikii?
Umestuka? Si ndio? Kumbe ni wewe. Ulinipigia simu kuniambia eti kwangu kunachomeka na kila mtu ambaye niliacha nyumbani. Ha?
Walai ilikuwa idea ya Kadusko. Yeye ndiye alikuja kwa chemist yangu akaniambia tufanye naye hii job.
So ulikuwa unaongoja ukora yenu julikane ndio utuambie, si ndio?
Sasa unatuambia.
Hapana.
Sasa wewe na wewe Kadusko wako lazima muende ndani.
Nalala ndani na si kesho, leo.
Nani analala ndani?
Kadusko, tumejulikana.
Tumejulikana.
Shika huyo. Shika huyo, shika huyo.